Maliyamungu, binamu wa Idi Amin Dada. Isaac Maliyamungu alikuwa moyo au injini ya utawala dhalimu wa binamu yake Nduli Amini. Alikuwa tayari kuua ili kumfurahisha Idi Amin Dada. Alizaliwa DRC, wakati huo ikiwa inaitwa Zaire, lakini haijulikani haswa alizaliwa mwaka gani. Anatokea katika kabila la Kakwa ambalo ndilo kabila la Nduli Amini. Akiwa bado kijana mdogo, alisafiri kwenda Uganda ambapo alianza kazi kama mlinzi katika kiwanda cha nguo cha Nyanza kilichopo Jinja. Mwaka 1967 alijiunga na jeshi la Uganda. Inasemekana alifanyiwa mpango na binamu yake ambaye kwa wakati huo alikuwa makamu mkuu wa jeshi la Uganda. Amini alikuwa akiingiza jeshini vijana wa kabila lake kwa siri, ikiwa ni maandalizi ya mapinduzi ya kumtoa madarakani Rais Milton Obote. Mwaka 1970 Maliyamungu alipandishwa cheo na kuwa koplo na kuhamishiwa kikosi cha anga cha Entebbe. Akiwa Entebbe, Maliyamungu aliendelea na kazi aliyopewa na Amini ya kukusanya vijana wa kabila la Kakwa kutoka Zaire, Sudani na maeneo mengine na kuwaingiza jeshini. Maliyamungu ndiye aliyekuwa kiungo kikubwa cha mapinduzi ya Uganda, kwani yeye ndiye aliyeendesha kifaru na kuvunja jengo la kuhifadhia silaha na kuwagaia silaha askari wa uasi ili kupambana na jeshi la Obote. Baada ya mapambano makali, Idi Amin alifanikiwa kupindua serikali ya Uganda, na Amini alimsifia sana Maliyamungu kwa kazi kubwa aliyoifanya na kumpa jukumu la kupambana na wapinzani wake wote nchi nzima. Maliyamungu alipewa mamlaka yasiyo na mipaka jeshini, mamlaka ya nani afe ama nani aishi. Mwaka 1976 Maliyamungu alipatiwa taarifa kuwa kikosi cha makomando 100 wa Israeli wapo njiani kuja kuwaokoa watu wao ambao walichukuliwa mateka na magaidi wa Kipalestina walioteka ndege ya Ufaransa na kuamuru itue Entebbe. Ila Maliyamungu alipuuza taarifa hizo na kusema ni za uzushi tu. Kilichotokea baadaye, makomando hao wa Israeli walishuka Entebbe kama mwewe, wakawalalua wanajeshi wa Uganda na kuondoka na raia wake kwenye operation maarufu duniani iliyokuwa ikiitwa Operation Entebbe. Miaka miwili baadaye, mwaka 1978, majeshi ya Uganda kwa kufuata amri ya Amini yalivamia na kupola ardhi ya Tanzania huko Kagera kwenye zoezi ambalo mamia waliuawa na vijiji kuchomwa moto. Muda mfupi baada ya shambulio hilo, majeshi ya Tanzania chini ya Mwalimu Nyerere yaliwasili Kagera na kupambana na Nduli. Mwaka 1979 Maliyamungu alitumwa na Amini kwenda kuongoza vita huko Masaka, ambapo iliaminika kuwa majeshi ya Tanzania yalikuwa yako njiani kuvamia baada ya kuwatandika Waganda Kagera kwa mafanikio makubwa. Mwezi wa pili wa mwaka 1979 majeshi ya Tanzania waliiteka Masaka kwa nguvu ndogo sana. Baadaye Amini alimtuma Maliyamungu na askari wa Uganda wakisaidiana na Walibya pamoja na Palestina kwenda kuikomboa Masaka, lakini walipigwa tena kwa mara ya pili na JWTZ. Awamu hii JWTZ walisogea na kuiteka Lukaya na kuendelea mbele kuelekea Kampala, na hapo ilikuwa dhahiri kwamba utawala wa Nduli Amini Dada ulikuwa umefika mwisho. Mtoto wa Amini, Jafar Amini, alimshutumu mjomba wake Maliyamungu kuwa alipokea pesa kutoka kwa Mwalimu Nyerere na kuamua kupoteza vita kwa makusudi, lakini hii haikuwa na uthibitisho kamili. Baada ya vita, Maliyamungu alikimbilia Zaire na familia yake na kuanza maisha mapya akiwa na mpango wa kuwa mfanyabiashara. Baadaye aliondoka Zaire na kuhamia Sudani. Mwaka 1984 iliripotiwa kuwa Brigadier Isaac Maliyamungu amefariki dunia kwa kulishwa sumu. Kifurushi cha maisha ya Isaac Maliyamungu kikawa kimefikia ukomo wake hapo. Na huu ndo mwisho wa kipindi hiki cha makala maalum. Ulikuwa nami Isaac Samuel, tukutane tena wakati ujao. Chao.